Hold on. Bwana asifiwe.
Lakini
Hey. I'm honored to be here. Greetings from the United States of America, from my family to yours.
ninasikia kuheshimiwa sana kuwepo hapa. Pokeeni salamu nyingi kutoka kule Marekani.
I have a beautiful wife and I have two kids.
Nina mke mrembo na watoto wawili,
My eldest son is 9 years old and he's kind of crazy, so he keeps me praying to the Lord.
mkubwa na miaka 8, na anasema ananiombea kweli kweli. Kama utaendelea kupigana vile vita vizuri, na kuhakikishia hakuna kitu kinachoweza kukuondoa kwenye barabara hiyo.
I have seen this firsthand. Just 11 years ago, I did not even know God.
Miaka kadhaa iliyopita nilijifahamu jinsi ambavyo nilikuwa simfahamu Mungu.
I was living a life of anger, a life of hate, and a life of drug addiction.
Nilikuwa naishi maisha ya ulevi, maisha ya madawa kulevya, maisha ya kusiomjua Mungu.
But then I encountered someone real. I encountered a God. I encountered a man by the name of Jesus, and he changed everything about my life.
Sikubadilishwa na mwanadamu, sikubadilishwa na ndugu, bali nilipokutana na Yesu Mnazareti, kapindua maisha yangu.
But let me just tell you this. It did not come easy.
Nataka nikwambie haikuwa rahisi.
There was a fight.
Kulikuwa na vita.
You see, only 5 years after giving my life to Christ, I was riding a bicycle and a truck swerved off the road and hit me from behind at 75 kilometers.
Nilikuwa katikati ya barabara huku nimesongwa na gari, na ilikuwa ni ajali mbaya sana, lakini Mungu aliniepusha.
Both of my legs were broken. I had to have 12 surgeries. I was told that I would never walk again.
Miguu yangu yote ilivunjika, sikuwa katika hali nzuri, lakini Mungu aliokoa roho yangu.
But the doctors did not know my God, and they did not know his promises.
Madaktari hawakumjua Mungu, hawakumjua Mungu wangu, wala hawakujua ni ahadi gani ambazo Mungu ameziweka kwa ajili yangu mimi.
You see, I am complete and I am whole and I am walking in the promises of God. But it took a process. It took a fight.
Rafiki yangu, haikuwa rahisi. Mungu aliendelea kunipitisha hatua kwa hatua na akaniponya. Haikuwa kama kwa ghafla, ilikuwa ni hatua kwa hatua.
If you're taking notes tonight, the title to my message is There is a War Before the Promise.
Kama unaandika kichwa cha somo, unaweza kuandika kuna vita mbele ya ahadi yako.
You see, there is a war that we are all in, no matter if you have been serving the Lord for a little time or serving the Lord for your entire life, we are in a war.
Uko kwenye vita, haijalishi umeokoka karibuni au umeokoka muda mrefu, lakini nataka nikutangazie kwamba vita iko mbele yako.
And as you get closer to your promised land, the enemy does not want to see you succeed, so he will attack you with everything he has.
Na kwa kadiri unavyokaribia nchi ya ahadi, unavyokaribia kwenye kile ambacho Mungu amekuahidia, ndivyo ambavyo vita inakuwa kali dhidi ya maisha yako.
But God sent me here to tell you to keep fighting. Don't give up. Keep your eyes on Jesus. Keep your eyes on what matters.
Lakini Bwana amenituma jioni ya leo kukuletea ujumbe huu. Huna sababu ya kuogopa.
You see, as
Macho yako yamwelekee Bwana, ushindi wako uko kwa Bwana.
I laid in that hospital bed, all broken, but I knew there was a promise.
Nililala hospitali nimevunjika miguu yote, lakini ndani ya moyo wangu nilijua iko ahadi Bwana ameniahidia mbele yangu.
Maybe you feel broken here tonight.
Inawezekana na wewe umevunjika moyo kwa namna moja au nyingine.
Came to remind you
Nimekuja kukukumbusha kuna ahadi.
that there is a promise.
Kitabu cha Kutoka,
You see, we're going to be reading in Exodus chapter 17, verse 8 through 13.
tutasoma kwenye kitabu cha Kutoka sura ile ya 17 mstari wa 8 mpaka 13.
Before we jump into the scripture, I just want to give you the backstory here.
Na kabla hatujaenda kwenye kisa kingine, nitakupa kwa kifupi nini kilitokea hapa.
You see, Israel has already been rescued from Egypt,
Waisraeli walikuwa tayari wametoka nchi ya utumwa, nchi waliokuwa wanatumikishwa,
and they are on the brink of their promised land.
Na walikuwa wanapasua wanaelekea kwenye nchi ya ahadi.
They are on the edge of their promise, but there was a war.
Na kati ya ahadi na wao katikati kulikuwa na vita.
I believe that there are three things that we can see in this war that will help us face our war.
Naamini kuna mambo matatu kwenye kisa hichi ambayo yanaweza kukusaidia wewe kuifikia ahadi yako.
We're going to start reading from verse 8.
Tutaanza kusoma kuanzia sura ya 17 mstari wa 8 mpaka 13.
While the people of Israel were still at Rephidim, the warriors of Amalek attacked them. Moses commanded Joshua, choose some men to go out and fight the army of Amalek. Tomorrow I will stand at the top of the hill holding the staff of God in my hand. So Joshua did what Moses had commanded and fought the army of Amalek. Meanwhile, Moses, Aaron, and Hur climbed to the top of a nearby hill. As long as Moses held up the staff in his hand, the Israelites had the advantage. Let me pray for God to open up our eyes.
Ngoja nimwombe Mungu atufungue macho yetu.
God, we ask you today
Baba, tunakuomba jioni ya leo,
to meet us here this evening,
kutana nasi jioni ya leo,
to transform our lives.
badilisha maisha yetu.
Don't allow this to just become head knowledge.
Usiruhusu haya yakawa bure katika akili na ufahamu wetu.
Let it become part of us. Let it become part of our hearts.
Yache yawe sehemu ya maisha yetu.
God, I thank you for all you do for us.
Baba, tunakushukuru kwa yale ambayo unakwenda kufanya kwa ajili yetu, katika jina la Yesu, amen.
In Jesus' name, amen. Amen. What you need to understand here is this is Moses, guys. This is Moses. This is the man who wrote the first 5 books of the Bible.
Tunachotakiwa kufahamu kwamba huyu ndiye Musa, huyu ndiye mwandishi wa vile vitabu vitano vya Torati.
This man rescued Israel from Egypt. God used him to part the Red Sea.
Huyu ndiye ambaye Mungu alimuita akatoka kule Misri akawaongoza mpaka kwenye ile bahari kubwa ya Shamu.
God used Moses to give Israel the 10 Commandments.
Mungu alimtumia Musa kuwapa Waisraeli amri 10 za Mungu.
Moses, this mighty man of God, would watch his people die if he couldn't keep his arms lifted.
Musa mtumishi wa Mungu ambaye hakufurahi kuona watumishi wa Mungu, watu wa Mungu wanaangamia, alipanda juu kuinua mikono yake kwa Mungu.
Even this mighty man of God, this strong man of God, could not keep his hands up, and he could see the results of people dying.
Na ndipo ambapo huyu mtu wa Mungu alipoinua mikono bila kuona kwamba kwa nini watu wa Mungu wateseke, aliinua mikono yake mizito kwa Mungu ili watu wake wapate kupona.
Here's what that means for you.
Hili ndilo neno ambalo nalo kwa ajili yako,
Weariness is not a sign of unworthiness. Just because you are tired doesn't mean you are not enough.
kwamba umechoka sio sababu ya wewe kushindwa.
Just because you are tired does not mean you have not been called.
Eti kwa sababu wewe mwili hautaki, sio kwa sababu ndio sababu kwamba wewe usiendelee na safari.
Getting tired is part of the journey.
Kuchoka ni sehemu ya safari.
Moses was able to see his people overcome when his hands fell down, but he still could not keep his hands up.
Musa angeweza kuona watu wake wanashindwa akiwa ameshusha mikono, lakini akasema haiwezekani, lazima niinue mikono yangu juu kwa Bwana.
It's okay to get tired.
Haijalishi kwamba alikuwa amechoka.
It's okay to feel like you failed sometimes.
Ni kweli wakati mwingine unafikia kama vile umekata tamaa.
It's okay to not have it all together.
Ni kwamba unafika mahali unaona kama siwezi kuendelea.
Getting tired and wanting to quit does not mean you have not done what you were supposed to do.
Kuchoka na kufikiri kwamba ni siwezi sio sababu ya kwamba sasa ndio niache kabisa kufanya ninachotakiwa kufanya.
We are called to trust and lean upon God. God knows that our flesh will fail us.
Tumeitwa kumwamini na kumtegemea Mungu. Mungu anajua kwamba sisi tunaweza tukiwa na yeye.
Even Jesus said, the spirit is willing, but the flesh is weak.
Yesu mwenyewe alisema roho iradhi lakini mwili ni dhaifu.
But our confidence is not found in the flesh.
Our confidence is found in God.
Lakini ushindi wetu hauko katika mwili, ushindi wetu uko katika kumtazama Bwana.
The one who is, the one who was, and the one who is to come.
Yeye aliyekuwepo, yeye aliyepo na yule atakayekuja kwa ajili yetu.
The first and the last.
Yeye ni mwanzo na ni mwisho.
He is the one we lean upon for strength.
Yeye ndiye ambaye ni chanzo cha nguvu yetu.
We do not trust in ourselves.
Hatujitegemei wenyewe.
You see, failure is never in the fall.
Kufikia hatua ya kuchoka sio sababu ya wewe sasa kutokuendelea mbele.
Failure only happens when you decide to not get back up.
Unaweza ukafika mahali umechoka, lakini ndani unasema ni lazima niendelee.
I came here this evening to tell you to just keep fighting.
Jioni ya leo Mungu amenituma kukuambia endelea kupambana.
Keep fighting even if nobody shows up to your church service.
Endelea kupambana hata kama hakuna anayekupongeza.
Keep fighting even if you don't have any help with your church service.
Endelea kupambana hata kama hakuna anayekusaidia.
Keep fighting if you feel overwhelmed.
Endelea kupambana hata kama unaona siwezi tena.
Keep fighting even when you don't feel like you are making any progress or you are getting anywhere.
Endelea kupambana hata kama ukiangalia mbele unaona giza, huwezi kuona chochote. Endelea kupambana.
Look at the person next to you and tell them, keep fighting.
Neno kubwa nalotaka nikwambie, endelea kupambana.
I used to be into weightlifting. You can't really tell right now.
Yaani najisikia kama mimi ni bonge la tembo. Najisikia
But I got hit by a truck, so I have an excuse that I lost some muscle.
lakini mimi ni mtu wa kawaida kawaida tu kama unavyoniona.
You see, whenever you want to put on muscle, whenever you are weightlifting,
Unajua unapotaka kukaza msuli wako kwanza lazima ujiamini.
they call it pushing your muscles to failure.
Yaani unapokaza msuli maanake unasukuma kuendelea kwenye kufanikiwa.
It means you push your muscle to the point that it cannot go any further.
Yaani unatakiwa usukume mpaka ufike mahali ambapo huoni kabisa cha kusukuma.
When professional athletes are working out their muscles, they are actually seeking failure.
Wale wanaotengeneza misuli yao huwa wanafika mahali wanaona kama vile roho yao inataka kutoka.
Because that's where the adaptation is. That's where growth is. That's where muscles get ripped. And when they grow back healthier, they grow back bigger. They grow back stronger.
Maana unapotengeneza misuli unafika mahali unaona kama haiwezekani, lakini ndio njia ambayo unatengeneza msuli utakaokusaidia kufanikiwa kwenye mambo yako.
The enemy wants you to think that failure is a bad thing, but no, if you can come to the end of your flesh, that's where you're going to see God move in ways that you could have never thought possible.
Adui anataka kuonyesha kwamba unapofika mahali unaona nguvu yangu imeisha, basi ndio mwisho wako. Lakini atakwambia unapofika nguvu yako inaisha, ndivyo Mungu anaanzisha nguvu yake.
Once you've seen God move in ways that you know you could never do on your own,
Unapofika mahali unaona siwezi, ndivyo ambavyo Mungu anakupeleka kwenye anga zake anazoziweza yeye.
your faith is going to grow so big, you are going to know that God always has your back.
Ndipo imani yako inaendelea kumjua Mungu, na ndivyo ambavyo unaendelea kusogea mbele zake zaidi.
But you have to keep fighting.
Lakini nataka nikwambie, endelea kupambana.
When you've done everything you can do, and it doesn't feel like you can go anymore, God is there.
Yaani unapofika mahali unaona siwezi hata kusogeza mguu, basi jua kwamba hapo ndipo Mungu yupo.
He's with you in those weak moments. He's with you in those frustrations.
Yupo pamoja na wakati umefika mwisho, yuko pamoja na unaposema mimi hapa ndio mwisho wangu, hapo ndipo Mungu yupo.
Remember, failure is where growth happens.
Kumbuka, unapofika mahali umeshindwa, hapo ndipo mwanzo wa kutoboa kwako.
Failure is not a bad thing.
Kushindwa sio kwamba sasa ndio kitu kibaya.
Failure is where the lessons are.
Yaani hilo ni somo lako kwamba nimeshindwa ili sasa Mungu aonekane kwangu.
It's in failure that we realize we have to rely upon God.
Unapofika mahali umekwama, umeona mwisho, ndio somo Mungu anakufundisha kwamba wewe huwezi ila mimi ninaweza. Nataka nikutie moyo, usiogope nguvu yako inapofika mwisho.
Seek out opportunities to push you further than you never thought you could go in your own strength.
Tafuta eneo ambalo unaona hapa kuna kaupenyo, ninaweza nikapiga hatua moja mbele zaidi. Usibweteke.
The first time I was ever asked to speak in public, I was so nervous, my knees would shake.
Siku ya kwanza naambiwa panda jukwani hubiri, yaani magoti yangu yote yalikuwa.
But I kept saying yes to God despite my feelings, because my faith is not in my feelings. My faith is in Jesus Christ.
Lakini nilisema imani yangu haipo kwenye magoti kugongana, imani yangu iko kwa Mungu.
Hallelujah!
Haleluya!
What battles are you facing?
Ni vita gani unayokutana nayo?
Maybe you're fighting self-doubt.
Labda unapambana na vita ya kutokujiamini.
Maybe you're fighting not feeling good enough.
Labda unapambana na vita ya kujisikia vibaya tu.
Maybe you're fighting anxiety.
Labda unapambana na vita ile ya kujisikia mnyonge.
Maybe you're fighting depression.
Labda unapambana na vita ya kujisikia umeshushwa.
We won't always have it all together.
Tunataka kila hatua twende mguu kwa mguu na Bwana.
We won't always get it right.
Na siku zote tunataka kufanya kilicho sawa.
But if we keep pressing on, if we keep chasing after Jesus, if we keep fighting, oh my God, hallelujah!
Kama utaendelea kusogea, utaendelea kusukuma, ndipo Yesu atakutokea na kukushika.
Even Jesus got weary.
Hata Yesu alichoka.
His flesh struggled to the point that he sweat blood.
Alifika hatua mpaka mwili wake unatoka majasho ya damu.
But that did not stop him.
Lakini hakusimama.
He kept on fighting.
Alisukuma.
And I am so thankful that he did.
Na tunashukuru kwamba hakuacha, aliendelea kusogea.
Because of his fight, my battle has been won.
Kwa sababu alijua vita yangu nimeshinda.
Do you want to be a warrior for Jesus?
Je, unataka kuwa mshindi kama Yesu?
Remember this.
Kumbuka hili.
Experienced warriors are always made in times of war.
Kumbuka kwamba wale wanaopitia nyakati ngumu, hao ndio baadaye wanatokea kuwa mashujaa.
The second point that I want you to understand from this story today,
Jambo la pili ambalo nataka kuambia kwenye kisa cha leo,
you will never win your battle alone.
huwezi shinda vita peke yako.
When you face life alone, you fight life alone.
Unapopigana vita peke yako, utajikuta unashindwa peke yako.
You see, Moses understood this truth.
Unasikia Musa alilifahamu hili.
He did not go up the mountain by himself and look for friends.
Hakwenda kule mlimani peke yake, alitafuta marafiki.
No, he got his friends with him, and then he went up the mountain.
Alichukua marafiki zake akapanda nao kule mlimani juu.
Moses, Aaron, and Hur went to the top of that hill. Aaron was the brother of Moses,
Musa, Haroni na Huri walipanda naye mlimani, na Aroni alikuwa ni kaka yake na Musa.
and a lot of theologians and scholars believe that Hur was his brother-in-law.
Na wanatheolojia wanasema Huri alikuwa ni mkwe wa Musa.
Moses went up that hill with his brothers and sisters in Jesus Christ.
Yesu pia alikwenda na ndugu zake katika Kristo Yesu kuomba.
Who are your brothers and sisters in Christ?
Ni nani kaka na dada katika Kristo?
Who is going up the mountain with you for your battle?
Ni nani mtapanda naye mlimani pamoja na wewe?
If we want to be able to keep fighting, we must do it with our friends and our brothers at our side.
Kama unataka kutembea safari ya ushindi, nenda na kaka na dada katika Kristo mlimani.
Listen to the Apostle Paul in the book of Galatians chapter 6, verse 2.
Msikilize Paulo anavyosema kwenye kitabu cha Wagalatia sura ya 6.
Carry each other's burdens
Mchukuliane mizigo ninyi kwa ninyi,
And in this way, you will fulfill the law of Christ.
Na muitimize sheria ya Kristo kwa kuchukuliana mizigo.
The victory on that mountain was only possible because Moses had friends at his side.
Vita, ushindi wa Musa ulitokana na rafiki zake waliokuwa pamoja naye kwenye hiyo vita.
The victory in your battle will come with your friends at your side.
Ushindi wako unatokana na rafiki zako wanaokuchukulia mizigo pamoja na wewe, ndio maana unashinda.
You need friends that you're going to do life with.
Unahitaji marafiki ambao watakubeba wakati umechoka.
Friends that are going to help you grow closer to the Lord.
Marafiki ambao watakuwa na wewe wakati wa taabu zako, wakikutia moyo kwamba twende kaka.
There is a trap being a pastor or in ministry.
Yaani kuna mahusiano kati ya utumishi na wale wanaokuzunguka.
Oftentimes we are so focused on who we are praying for, we forget we need people to pray with.
Kuna wakati wewe kama wewe huwezi, ila kuna unahitaji watu wengine ambao watakubeba na kukusogeza. Anasema kwa kuwa wewe ni mwaminifu, Mungu anasema nitakupa ushindi.
Where you have anxiety, God says he'll give you peace.
Bwana anasema unapokuwa dhaifu nitakupa nguvu na amani.
Where you have fear, God will give you faith.
Anasema unapokuwa na hofu, Bwana anasema nitakupa imani.
Even when you feel like you are not making it,
Hata unapowaza kwamba siwezi nikafanikisha,
like you are not making a difference,
kwamba siwezi nikafanya kitu cha tofauti,
God sees you and he calls you faithful.
Bwana anapokuangalia anasema hili jamani liaminifu hili.
When you feel like the battle is lost, stop and remind yourself that the war is already won.
Unapofika mahali unaona kama nimekwama, Mungu anasema wewe ni bonge la jitu.
Hallelujah!
Haleluya! Kabla sijamwalika askofu, asubuhi ya leo nilipokuwa naomba nikasikia kwamba niombe kwa ajili yenu,
That God wants to meet you here tonight.
kwamba Mungu akutane na ninyi jioni hii ya leo,
That God wants to give you a refreshing wind.
kwamba Mungu awape hewa mpya, nguvu mpya.
He wants you to encounter him tonight.
Bwana anataka akutane na wewe kwa upya.
So if we could have everyone stand to your feet.
Kama ukisimama kwa miguu yako itapendeza zaidi. Utasema Bwana, niko hapa, mimi sina nguvu, nimechoka,
I need a touch from heaven.
nahitaji mguso kutoka mbinguni.
I would love to see the elders, if the elders could come to the front and line up right here.
Ungekuja hapa mbele ingekuwa nzuri sana, ili Mungu akuhudumie.
As our elders get in place,
Unaweza ukakaribia hapa mbele ya uwepo wa Mungu.
I want to call any of you forward
Ningewataka wote tusogee hapa mbele za uwepo wa Bwana ili tumuite Bwana wa majeshi.
that need prayer, that need a fresh touch
Bwana tuguse kwa upya.
from Jesus.
Nguvu ya Yesu ituguse. Haleluya, asante Bwana Yesu. Asante.
Oh, we love you, Jesus.
Tunakupenda Yesu.
Oh, we just pray right now, God.
Ngoja tuombe sasa.
Lord, we pray for a fresh touch from heaven, God.
Bwana wakumbuke watoto hawa.
Lord, I pray, Father, Lord, that these workers, Father, that they are filled of rest, God.
Bwana waguse. Bwana ninawaombea watumishi wako hawa. Bwana ninaomba baraka.
Lord, I pray, Father, that they encounter your presence right now.
Baba naachilia neema. Naachilia baraka Bwana. Naachilia uzima juu ya watu wako Bwana. Naachilia nguvu ya kuwawezesha e Bwana.
God, I thank you right now for a fresh outpouring. I claim a peace. I claim peace right now in Jesus' name.
Bwana ninaomba uzima, naomba baraka, naomba neema katika jina la Yesu.
Peace in Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
Could you tell her that whatever battle she's in right now, she is about to see breakthrough?
Mama, vita unayopambana nayo unakwenda kuona ushindi sasa.
Don't stop praying.
Usiache kuomba.
Don't stop believing.
Usiache kuamini mama.
God hears you.
Bwana amekusikia.
God sees you.
Bwana amekuona.
You are not alone.
Wewe hauko peke yako.
You are loved.
Wewe hauko peke yako.
You will see the fruit of your prayers.
Utaona sasa. Utaona matokeo ya maombi yako.
They are coming to pass.
Utayaona matokeo sasa.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
We thank you, Jesus.
Katika jina la Yesu. Rabashata rabasa.
Oh, I just pray right now, Father God, for a fresh touch, God.
Baba, ninaomba kwa ajili ya mama huyu pia.
Lord, I thank you, Jesus, For strength, God.
Asante Bwana Yesu.
Lord, I thank you for your pouring.
Asante Bwana kwa ajili ya mama huyu.
Lord, I just pray right now for a baptism in the Holy Spirit.
Bwana, ninaachilia uzima, naachilia baraka Mwokozi. Neema yako iwe juu ya mama huyu.
Can you ask her if she has a wayward son?
Tembea naye Bwana.
Lord, I just pray right now for strength over this family.
Nitaomba kwa ajili ya mume wako.
God, I pray for her husband's legs, God.
Baba, tunaomba kwa ajili yake.
Lord, I thank you that you are Jehovah Rapha, Lord, that you are the God who heals.
Baba, tunaomba kwa ajili ya mume wake anayesumbuliwa na miguu.
So I thank you, Father, Lord, that she will encounter you right now.
Baba, tunaachilia uweza wako. Baba, tunaachilia nguvu yako.
Lord, I thank you that you say when we lay hands on the sick, we shall be healed in Jesus' name.
Baba, tunaachilia uweza wako. Baba, tunaachilia mamlaka yako.
And God, I thank you, Father.
Baba, tunaachilia uzima wako.
Right now, Father, we send out his word to you, God.
Kuanzia dakika hii, roho mbaya inayomsumbua mzee yule aliyoko nyumbani, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Reba shata roba.
Oh, freedom. Freedom in Jesus' name. Freedom in Jesus' name. Freedom in Jesus' name.
Oh Yesu, mwana wa Mungu asaidie. Yesu.
Okay.
Okay. Baba, tunawaweka mikononi mwako watumishi wako wote walioko hapa. Na achilia uweza wako Bwana, nguvu yako, mamlaka yako, ukuu wako Bwana uwe juu ya watumishi wako. Bwana, usiwapungukie kwa jambo lolote. Neema yako inatosha. Faraja ya Roho Mtakatifu, yeye aliye mume wa wajane, baba wa wenye mwili, Mungu wa Israeli, akutunze, atunze roho yako na maisha yako.
Yes, God, we thank you for healing.
Bwana akukumbatie, Bwana akufunike.
Right now, if you're in here and you need a touch from heaven, lift your hands to heaven.
Asante Bwana.
Lift your hands to heaven.
Inua mikono yako juu mbinguni. Inua mikono yako juu mbinguni.
Holy Spirit, I pray power and anointing.
Roho Mtakatifu, ninaachilia nguvu juu ya watu wako.
We send out your word.
Bwana, angalia mioyo yao.
We thank you that you are a healer.
Bwana, nashukuru maana uko mahali hapa.
We thank you for your peace.
Baba, asante kwa ukarimu wako.
We thank you for your joy.
Asante kwa mguso wako Bwana.
We thank you for your freedom.
Asante kwa uhuru wako Bwana.
God, we shout hallelujah.
Bwana, tunakubariki tukisema haleluya. Shangilie Bwana wa ushindi. Shangilie Bwana wa mabwana, Bwana wa vita. Amen. Tunaweza kurudi sasa.
Asante sana.
Praise the Lord.
Tunapiga makofi mengi mbele za Bwana.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
One thing, in the heart of honor,
Kiukweli nasikia kuheshimiwa sana siku ya leo.
I wanted to give a small gift to Bishop Abel.
Napenda nimpe zawadi ndogo askofu wangu.
So this is my favorite jacket, but it has our shield.
Yaani hii ni jaketi langu zuri tu.
So I wanted to give you my jacket as a gift for you so that you can represent our shield wherever we go.
Ninakupa jaketi langu hili. Ninasikia tu moyoni nikupe jaketi hili, upako wangu.
And so, because I got to take it off. It is a windbreaker. The wind, it breaks the wind.
Hili linasaidia kupeleka hewa kwenye mwili.
Because when we were in the villages,
Kwa sababu tulipokuwa kule vijijini tulisikia baridi, lakini ndani kulikuwa na joto.
it was very windy, but it was very hot. So this will cut the wind,
Ili litakata hiyo baridi yote, lakini halitakata moyo.
but not be too hot.
Asante sana.
Thank you.
Thank you.
Asante sana. Na limenitoshea. Hallelujah. Asante Pastor Charles kwa kunipa koti hili,
Thank you, Pastor Charles, for giving me your coat
kwa kuonyesha kwa kweli nimekuvaa wewe.
to show me that I'm wearing you now.
Asante sana rafiki yangu.
May the Lord bless you.
Asante sana.
Thank you so much.